Anachokifanya Mpanzu ndio uhalisia wake, hajabadilika. Ni maneno ya Alex Ngereza ambapo ameweza kuzungumzia kutokana na wengi kulalamikia kwamba kiwango cha Elie Mpanzu kimeshuka. Kwa mujibu wa Alex Ngereza, anasema siwezi kusema Mpanzu ni mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, ila alikuwa mchezaji wa pili au watatu kwenye klabu ya Simba. Tangu amejiunga na Simba msimu uliopita amehusika kwenye mabao 9, akifunga 8, akiasisti mara 5, na ni mtu aliyeingia dirisha dogo. Maana yake amecheza zaidi ya mechi 10, wakati ambao Ahoua ambaye yeye amefunga zaidi ya magoli 10 na 10 tokea Januari kuelekea mwisho wa msimu. Hiki alichokifanya msimu huu Mpanzu ndio uhalisia wake, wala hajabadilika, kwa kudai kwamba mpaka sasa Charles Ahoua, mpaka sasa Elie Mpanzu ni kwamba hajaweza kufunga goli lolote wala hajatoa pasi yoyote ambayo imesababisha goli, kwa kudai kwamba ni mchezaji wa kawaida sana, sio mchezaji bora. Ila ukimchukua kati ya Jean Charles Ahoua na Mpanzu, basi Ahoua ni mzuri zaidi kwa kuwa anakuonyesha vitu vingi zaidi anavyokuwa uwanjani, lakini anakuonyesha vile ambavyo anatakiwa kucheza michezo vizuri, hususan ile iliyokufa. Hivyo kwa Elie Mpanzu yeye anaonyesha ni ule uhalisia wenyewe, kwa kuwa kwenye klabu ya Simba yeye sio mchezaji wa kwanza tegemeo, ni mchezaji kama wa pili au wa tatu, ila wapo wachezaji ambao ni tegemeo zaidi kwa klabu ya Simba Sport Club ukiachana na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Simba Sport Club kwenye dirisha dogo la Disemba 2024, basi aliweza kuhusika kwenye takriban mabao 8, huku akiwa amefunga yeye mwenye kwenye takriban mabao 9, ambapo yeye akifunga magoli 8, 4 na akitoa assist 5 kwa msimu mzima, tofauti na Charles Ahoua ambaye yeye aliweza kuhusika kwenye magoli takriban 16, ambapo aliweza kufunga magoli mengi zaidi ukijumlisha yale yaliyopo kwenye kombe la shirikisho, lakini na yale ambayo alihusika kwenye club kwenye kombe la NBC Premier League. Hivyo huwezi kumlinganisha na Elie Mpanzu, na hiki anachokionyesha Elie Mpanzu basi ni uhalisia wenyewe wa vile alivyo, sio bora sana kama watu wanavyomuimba, ila ana nyota tu ya kupendwa na watu.